Kwingineko, vijana nchini wameaswa kuacha tabia ya kutumika vibaya na kujiepusha na baadhi ya wanasiasa wasiolitakia mema taifa. Badala yake wafanye uchaguzi kwa kupima vigezo vya kila wagombea wenye nia ya dhati katika kuleta maendeleo kwa taifa hili. Mpaka sasa imebainika kuwa baadhi ya wananchi wameshindwa kabisa kuchambua sera na azma ya kila mgombea na hivyo kubaki kwenye ushabiki, jambo ambalo linatishia kupata viongozi wasio bora. Huyo hapa mwanahabari wetu Sudi Shaban akiwa anaarifu zaidi.
Siku ya upigaji kura kwa Watanzania inazidi kusogea, na hii inamaanisha harakati za kampeni za uchaguzi zinazidi kupamba moto kila kukicha. Ni siku za lala salama kwa vyama vya siasa, huku kila chama kikifanya linalowezekana kuhakikisha wanafikia malengo husika. Kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, wao wanatumia muda huu kwa kuwafikia wananchi katika baadhi ya majimbo hapa nchini. Katika viwanja vya kata Ngokolo, jimbo la Shinyanga mjini, viongozi hao wanakuja na ujumbe kwa wananchi kutathmini sera za kila chama na kufanya maamuzi yatakayolijenga taifa.
Tuende tukiwa tunapiga kura na tunapiga kura hiyo. Kuna watu wanaongea maneno ya ajabu ajabu kama vile jambo tunalolifanya ni la mzaa mzaa. Niwaambieni,
Hata hivyo, inabainika makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza katika mwenendo wa serikali. Inatajwa kuwa sio azma ya chama hicho, bali ni watendaji wabovu wasiokuwa na nia njema katika taifa hili.
tumewaletea Magufuli aweze kurekebisha utendaji wa kazi serikalini, na hiyo ndio itakayoleta mabadiliko kwenye nchi yetu.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya CCM ya kampeni za uchaguzi, Dr. Anton Diallo, analia na wananchi ambao wanaubeza uchaguzi huu na kuwataka kuutumia kama sehemu ya kupata maendeleo.
Hata kama miaka yote huendi kupiga kura na umri wa kupiga kura unao na ulijiandikisha, tarehe 25 tunakuomba sana uende kupiga kura. CCM oye!
Kwa kiongozi huyu amewatumikia wakazi wa Shinyanga mjini kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo nia yake ni kupewa ridhaa tena ili amalizie ahadi alizozitoa.
Ninaipenda Shinyanga. Lengo langu ni kuhakikisha tunakuza uchumi na kuongeza mzunguko wa pesa Shinyanga, na ninawaomba mnipe ushirikiano wenu.
Pia viongozi hao walipata fursa ya kutembelea majimbo ya Kwimba, Misungwi pamoja na jimbo la Solwa.
Tuwatolee mfano mdogo tu. Mwaka 2010 tulikuwa na kijiji hata kimoja chenye umeme?
Tunataka Magufuli, tunataka mbunge washinde kwa kura nyingi, ndio watakuwa na uzito wa kusema na kunyoosha mambo serikalini.
Ziara ya viongozi hao ambao pia ni wajumbe wa kamati ya CCM ya kampeni za uchaguzi inaendelea mkoa wa Mara. Lengo tu wananchi wasifanye makosa kuto kuichagua CCM Oktoba 25 mwaka huu. Sudi Shaabani, Star TV.